Anajua. Lakini venye umefika tu hivi, ati hata nimemwambia kuna hopes hapa.
Lakini kuna hope. Sijui hata mimi kwa maisha nimepitia. Kazi sina, wazazi wangu wananitegemea, sijui nitaanzia wapi. Maisha imekuwa ngumu. Kazi yenyewe hata ukitafuta kila mahali hakuna. Hakuna. Mpaka nashangaa nifanye aje. Najua.
Kwambia, huyu mama amesema tutapatana na yeye huku. Kama inaweza kuwa ni
Guy, usi ni Sean.
Habari mama.
Nzuri sana.
Uko salama?
Niko salama.
Wewe ndio umenishinda umenipigia simu.
Eh, sasa hata nimefurahi kukuona.
Ndio mimi sasa mimi. Eh. Nimefika. Niambie bwana.
Karibu.
Mnasema aje?
Tuko poa, tuko poa. Lakini nimefurahi sana kukuona. Lakini nimekuwa na shida.
Sasa umekuwa na shida gani mama? Juu mimi ulinipigia simu ukiniambia haki sijui ulisikia Mama Martha akiongea akisema minyororo, ukasema tu wewe lazima tu unitafute.
Nitaanzia wapi? Lakini hata sijui niseme aje. Nashukuru sana kukuona.
Ndio mimi nimefika.
Kwa sababu yaani niko na shida, shida kubwa sana. Yaani minyororo nisikia kuhusu hizo minyororo, so nimekabwa sana. Niko na shida mingi. Nilienda kutafuta kazi, kazi yenyewe sijapata. Eh? Sasa nikaamua nirudi.
Juu mimi ukinipigia ulikuwa unaniambia sijui kila saa uko na visa, ulikuwa unaambiwa urudi kazi, ukienda kwa agents wanakuambia kazi imepeanwa.
Si ni ukweli?
Lakini ni ukweli.
Ni ukweli.
Ati ni ukweli?
Ni ukweli kabisa.
Ni ukweli.
Eh.
Bibi amehangaika, amehangaika.
Nimehangaika sana. Nilikuwa na visa, lakini kupata kazi agent ananipeleka hivi hivi, sijui hata nifanye aje. Hata mimi nimekuona nikafurahia sana. Haki, asante sana.
Mimi nimefika. Najua mimi nikisikia, najua kama venye hii story Mama Martha alikuwa anasema vile ulikuwa unaniambia kwa simu, wewe ulisikia ukasema hata utalala. Utafanya juu chini mpaka ni unipate.
Ni ukweli.
Yaani umetoka huko kwetu umesema ukuje mpaka huko.
Ni ukweli.
Basi kweli ulikuwa na shida.
Shida, shida kubwa sana.
Yaani
Miaka yote unatafuta kazi, uko na passport, inakuwa ngumu kazi kupata.
Unashindwa kupata.
Nashindwa kupata kazi.
Juu mimi sasa ulikuwa unasema sijui kazi, sijui maisha yako ikakuwa ngumu, sijui huyu ndio ule rafiki ulikuwa unasema unakaa kwake ama ni
Hata tulikuwa tunafikiria nyinyi ni scam tukajua utafika.
Mimi si scam. Mimi mambo ya kuscam watu hiyo mimi si hiyo tu.
Ba umefika tu hivi.
Nikafurahia.
Tulikuwa na hope.
Hata roho yangu imetulia.
Sasa wewe ndio ulikuwa unasema mnakaa na yeye.
Tunakaa na yeye.
Bwana yake sijui alienda, watoto wakaenda.
Bwanangu alienda, watoto wakaenda na watoto.
Basi mama, basi umepitia.
Nimepitia. Bwana alienda na watoto ndio nipate hii kazi. Lakini imekuwa ngumu.
Basi uko na rafiki mzuri sana.
Inabidi sasa ni kushikiliana.
Mambo ni ngumu. Yaani hii minyororo unataka kusema basi kama si Mama Martha kwenda huko, basi watu wengi wamefungwa.
Hizi minyororo. Ni kweli.
Kabisa.
Watu wengi wamefungwa.
Watu wengi wamefungwa.
Kabisa.
Na hata mimi nimeamini. Naamini kwa hiyo watu wengi wamefungwa.
Yaani hata unasema ni yaani unaitiwa kazi, ukifika unaambiwa mwingine ameenda.
Naambia mwingine ameenda.
Tena unaitiwa ingine unaambiwa wewe ungojee tena.
Si ndio hiyo?
Tena ingine ungojee. Pesa ulikuwa nao sijui bwana alienda.
Bwana alienda.
Shida imewafuata kila mahali, wazazi ni wagonjwa.
Shida imetufuata kila mahali. Ndio hiyo.
Hiyo story yote unajua ulikuwa unaniambia kwa simu. Yaani hata siku.
Hata nilikuwa nashangaa vile nitakupata. Lakini vile nimekupata nikafurahia sana.
Lakini mimi nakuashua. Mungu atafungua njia yako.
Haki afungue. Amen.
Hizo minyororo zimefunga maisha yako. Mungu anaenda kuzivunja vunja.
Amen.
Kila kifuli wameweka kwa hizo minyororo leo zinaenda kusambaratika. Sema kusambaratika.
Amen. Kusambaratika.
Sema kusambaratika.
Kusambaratika.
Kwa sababu si vizuri. Unajua kama hii kitu vile Martha anasema, unapata tu ni kitu kidogo tu. Unaona?
Ni kweli.
Kitu tu maybe ulifanya ama bwana wako alijiingiza pale venye bwana yake alishikana na wale watu.
Ni kweli.
Unaona? Kabaki maisha yao
Imefungwa.
Imefungwa.
Unaona? Sasa wewe unaweza pata hata maybe ni bwana wako ama uko tu nyumbani.
Unaona, maybe mtu aliona, unajua huko nyumbani unapata mtu wanasema wazazi wanafurahia kila saa, mtoto wetu alienda ng'ambo, mtoto wetu alienda ng'ambo.
Ni kweli.
Unaona?
Ni kweli hapo nayo ni kweli.
Alafu sasa wale watu wako pale nyumbani wanasikia ile
Uchungu.
Uchungu.
wanaona ati mtoto wake ameenda ng'ambo na wetu hajaenda ng'ambo.
Utajua ajui.
Unaona hiyo sasa. Unaona? Wanasema huyo hiyo lazima tumalize hiyo mafamilia yao.
Sasa asubuhi na mfuko.
Ni kweli.
Sasa kama yeye vile ulikuwa unasema wazazi wewe ndio walikuwa wanategemea. Sasa saa hii ndio hii kazi hauna, unashindwa hata kupigia wazazi.
Ni kweli.
Sababu wazazi walikuwa na
Imekuwa ngumu. Imekuwa ngumu sana.
Lakini mimi najua Mungu atafungua njia. Mimi hizo mambo zote ulikuwa najua hata sijakaa chini, nimekaa tu na kuomba na kukesha.
Haki amen.
Nikisema Mungu lazima huo mama iwe saa ngapi ama saa ngapi nitapatana na yeye. No, lazima nipatane na yeye. Venye ulisema tu akishon ni bora tu nikuone, najua tu hizo.
Bora nikuone tu, shida zangu zote zitaisha.
Na ndio hizo zinaisha.
Amen.
Kwa sababu Mungu hajanipatia kazi ya mzaha. Unaona? Hata wewe venye umemsaidia Mungu anaona. Unaona?
Amen.
Kwa sababu kila mtu alimtupa. Wewe tu ndio umebaki na yeye. Unaona? Wewe ndio unamsaidia juu chini, unamsaidia hata akienda huko unampatia venye ulikuwa unasema, ulikuwa unapiga simu unasema unampatia hata fare. Aweze kukaa vizuri, watu wasione maisha yake inakaa mbaya. Mungu ameona.
Amen.
Mungu amekuwa.
Nampigania.
Pia wewe mambo yako yenye unataka Mungu afanye kutoka leo Mungu atafanya.
Amen.
Amen.
Unaona?
Amen.
Kwa sababu mimi sifurahii hizo maneno. Ndio nakwambia hizi minyororo watu wengi wamefungwa, lakini wengine wajui. Kwa sababu walikuwa wanasema imefungwa, wewe uko hapa lakini spirit yako iko Unaona?
Wajui. Iko kule.
Sasa ile ndio imefungwa.
Oh.
Sasa wewe utadhani ni wewe unaona tu wewe unatembea, lakini kumbe si wewe. Unaona? Ile yako imefungua pale, imefungiwa pale.
Ndio pale.
Unaona?
Ni kweli.
Lakini sasa hii shetani anaenda kuaibika.
Amen.
Maadui wanaenda kuaibika.
Kabisa ibike.
Kwa sababu hakuna mtu wa Mungu mwenye Mungu aliumba ateseke.
Ni kweli.
Unajua hivyo? Hakuna mtu Mungu aliumba ateseke. Mimi hata nafurahia nimewapata.
Hata sisi tumefurahi kukuona.
Nimefurahia sana. Sana.
Tumetembea na huyu kijana wangu, tumetembea tukishindwa sasa kwa mama huku mimi hata sijui vizuri sana. Ndio nimefika huku hata sijakaa sana.
Wow.
Lakini hivi nimesema mko hii place. Juu mmetoka sijui mmesema mmetoka area gani huko? Ilikuwa wapi? Sijui mmesema sijui karibu sijui na Busia sijui.
Tumetoka ya Busia County.
Yaani mmetoka Busia mpaka hapa. Sasa mtalala wapi? Ama mmejipanga?
God ataprovide. Mungu atatuonekania hata tuache.
Bye. Bora nyinyi msema iwe nini ama nini mtafika.
Tutafika.
Kutoka Busia mpaka huku. Pia nyinyi mbali.
Mbali. Na tume struggle kufika huku. Tume struggle sana.
Basi hiyo shida Mungu atakupigania.
Pia anipiganie.
Venye Mungu alipigania Wanaisraeli, venye Mungu alipigania Shadrach, Meshach na Abednego, venye Mungu alipigania Daniel, venye Mungu alipigania kila mmoja wake, watu wote, watumishi, pia nyinyi lazima wapiganie.
Anipiganie pia. Anikumbuke. Nipiganie.
Hizo mambo hazitaendelea tena. Hiyo kitu huyo mtu anafanyia watu, unajua na ni spirit fulani hapo. Ni spirit fulani inafanya hivyo. Unaona? Na hiyo spirit lazima tupigane nayo.
Kabisa. In the name of Jesus Christ.
Mimi, yes, mimi kitu tu ndawa nini sana. Msikose kuomba. Unaona? Na hizo minyororo Mungu atavunja.
Tafungua. Amen.
Zinaenda kufunguliwa.
Funguliwa.
Kufunguliwa.
Wewe utarudi kazi.
Amen. Amen.
Utarudi kazi na unaenda kurudi kazi na si mbali.
Amen. Amen.
Unaona? Bora umefika. Unaona? Utarudi
Kazi.
unapata? Zinaenda kufunguliwa.
Funguliwa.
Kufunguliwa. Umefanya vizuri. Juu kung'ang'ana nimeng'ang'ana na huyu beshte yangu. Mungu tu ndiye anajua. Lakini venye umefika tu hivi, ati hata nimemwambia kuna hopes hapa.
Lakini kuna hope. Sijui hata mimi kwa maisha nimepitia. Kazi sina, wazazi wangu wananitegemea, sijui nitaanzia wapi, maisha imekuwa ngumu, kazi yenyewe hata ukitafuta kila mahali hakuna, hakuna, mpaka nashangaa nifanye aje. Lakini beshte yangu huyu amenisaidia sana.
Inabidi
Na sasa hiyo
Inabidi msimame na yeye.
Amenisaidia sana kusema kweli.
msoma naye hizo siku zote.
Itabidi sasa.
Wewe sasa
Ungejiweka kwa hiyo place kama ingekuwa ni mimi.
Napitia hizo zote na sina mtu anasimama na mimi. Unajua vitu kama hii inaweza fanya mtu hata ajiue.
Ni kweli.
Na depression ni real.
Mm.
Eh. So inabidi nisimame na yeye, kenye tunapata, tuna share.
Ni kweli.
Na sasa ni kazi gani mnafanya huko?
Mjengo tu.
Mjengo tu.
Ih, mnafanya kazi ya mjengo?
Mm.
Kubeba mawe.
Sasa tutafanya aje?
Tutafanya aje na hatuna
Kubeba,
Na lazima
kazi?
na nyinyi ni wanawake.
tukule.
Eh.
Eh, si inabidi tukule, lazima tujitume.
Hakuna kazi, tutafanya aje? Naende inapatikana.
Mnafanya mjengo.
Kabisa mjengo.
Eh, itabidi sasa tuseme tukose kuenda hiyo kazi.
Mm.
Sometimes anaweza pigiwa simu aende kuchukua hizo nini, kufanyia hizo process za kazi.
Kutakuwa aje?
Inabidi tujitume, tuweke ka akiba juu pia huwezi kaa bila hopes.
Sasa labda mzazi anakupigia simu, mara mgonjwa, utafanya aje na huna pesa? Na hiyo ndio kazi yenye iko.
Yaani mnafanya mnabeba mawe.
Yeah.
Eh.
Sasa wenyewe mnabeba 9 by 9 hivi.
Itabidi. Eh.
Inabidi.
Na hii mwili ndogo yote.
Eh. Eh.
Eh.
Shetani ni mbaya, shetani ni mbaya.
Kazi ni kazi. Mm?
Yaani hiyo ndio unafanya uweke, utumie mama pesa ni mgonjwa, tena uweke, ukiitwa kazi ukimbie.
Ndio hiyo. Mgonjwa ndio hiyo.
Eh.
Unafanya sasa unapandisha mawe mpaka floor ya ngapi?
Mjengo. Sasa zingine napandisha mpaka floor ya 6.
Floor ya 6.
Ya 6
Eh.
Unapa 1 2 3 4 5 6.
hadi 6. Yeah.
Tena unarudia ingine.
6. Tena unarudia ingine.
Tena unapanda.
Yeah. Na inabidi uende haraka haraka.
Eh.
Yeah.
Shetani ni mbaya.
Shetani mbaya.
Shetani ni mbaya. Ai. Ati unabeba.
Kazi hakuna. Sasa inabidi tujitume, sasa hiyo mjengo kai iko ndio uende tu ufanye. Mm?
Ukibagua kazi utasurvive aje?
Sasa hivi imefika siwezi bagua kazi. Mm?
Sasa hii ni ufanye.
Eh.
Nifanye.
Unajua hizo ni nini nikwambia? Hizo ni hizo minyororo.
Hizo minyororo.
Because waliona juu wewe hata nikikuangalia, yani hata nikiwaangalia tu hivi. Nyinyi ni watu mnafaa mkuwe matajiri.
Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa hizo nyumba ni nyinyi mnafaa zikuwe ni nyumba zenyu. Si ati ni nyumba mnatengenezeana. Lakini shetani anaweka nyinyi ndio mtesekea.
Tunasekea hapo.
Unaona? Msione sisi ndio tunaweza nini. Hizi nyumba ni zetu.
Mm.
Because nikiona nyinyi si watu maskini, nyinyi si watu mnafaa mkuwe maskini. Hata nasikia spirit inaniambia nyinyi si maskini. Unaona?
Mm.
Lakini hizo minyororo ndio zimefunga.
Ndio tumefunga.
Lakini vinye wamefunga, tutatoa hizo minyororo tukitoa Anthony. Unaona?
Yeah.
Lazima venye mama walifunga Mama Martha na Mama Martha amerudi.
Mm.
Pia nyinyi mtatoka huko hizo mavitu zimefunga na mtarudi.
Amen.
Unaona? Na mimi nawashu haiendi kukaa.
Amen.
Kama nimefika hapa na mimi si rahisi nikuja ati mtu ameniambia tukuje tupatane.
Mm. Mm.
Mbona tulikuwa tunajua huwezi kuja.
Mm.
Eh.
Mm.
Nyinyi mshukuru Mungu sana. Mimi si kwa sababu vita nimepigwa, watu kwanza wanawake.
Nashukuru Mungu sana. Mm. Mm.
Wanawake huku unasikia mwingine alikuwa anasema, "Oh Sean, nataka unioe, nataka sijui nilikuwa nakuletea chakula." Juu mimi nao mimi siko hivi.
Mm.
No, mimi ni kazi ya Mungu niliamua nifuatane na nisaidie watu.
Na
Hizi mission nafanya hapa huku na huku.
mm.
Sasa mimi kwanza mwanamke akiniambia oh, sinaogopanga kukuja. Unaona?
Mm.
Lakini nyinyi sijui nini nilifanya nikafika.
Ni Mungu.
Lakini ni Mungu.
Ni Mungu.
Ni Mungu.
Mungu.
Juu pia Mungu anaona mmetoka huko kwote, umekuja mpaka hapa.
Anaona. Yeah. Yeah.
Msaidike. Na mimi nakuambia leo.
Kishoni sisi tumeshukuru sana kukuona. Mimi nikikuona kana kwamba nasikia shida zangu zimeisha.
Zishaisha.
Zimeisha.
Zishaisha.
Hmm? Hata naona hiyo mawe tena sitainua tena.
Hautainua.
Hmm?
Mimi nakuashua saa hii.
Mtu unachoka unapandisha mawe mpaka floor ya 6.
Mungu.
Eh? Saa zingine tunaendanga hadi tunapandisha hadi wewe unasema nini? Hadi ya 8. Eh?
Kwani mnajenga nini? Mnajenga skyscraper?
Ni kazi.
Kazi ni ghorofa. Hmm?
Floor ya 8.
Hadi ya 8.
Eh.
Ndio upate tu pesa ukule tu nyumbani.
Yeah. Yeah.
Na mimi nakuashua bwanako atarudi, watoto watarudi.
Amen.
Unaona? Tuendelee kufunga na kuomba.
Amen.
Na tutawacha. Bwana amerudi, watoto watarudi, wazazi wako ile maisha ulikuwa umewaweka, hata watashangaa.
Mm. Mm. Amen.
Itakuwa juu. Juu Mungu anasema ile ilikuliwa na nzige itareje?
Amen. Itarejeshwa. Amen.
Unapata na inaenda kurejeshwa.
Amen.
Na hii ndio masaa inarejeshwa. Unaona? Na hakuna kitu kingine hata nini ama nini, shetani ajaribu njia zake zote, tunafunga leo.
Mm.
Unaona? Zile amezika kwa makaburi leo zinafufuliwa.
Mm. Amen.
Unaona? Alijua hii ni maisha huu nimeweka kwa kaburi.
Kaburi.
Hizo zote zinafufuliwa.
Amen.
Unaona?
Amen.
Kila kitu yako, hao watu wote wenye watapata watashangaa. Mungu, hii ni nini? Tulikuwa tumefunga huu mama.
Mm.
Lakini saa hii zinavunjika moja kwa moja. Hakuna yenye itapata nafasi.
Amen.
Unaona? Na mimi nawaambia, wewe mmekuja huku, heri mtatafuta tu mahali, nitawaonyesha mahali hapa, mtaweza pata mahali mjiekelea.
Sawa.
Hapa huwezi kosa mahali
Mm.
hapa mtapata mahali mkuwekelea na Mungu atawabariki.
Amen.
Unaona? Na Mungu atafungua njia zenu.
Tuombee.
Lazima niwaombee.
Mm.
Vile mmefika hivi, hakuna kitu kitawarudisha nyuma tena.
Amen.
Unapata? Nitahakikisha mkitoka hapa mnatoka na baraka.
Amen.
Baraka lazima.
Amen. Lazima.
Unaona?
Mm.
Naona mimi na kwa mambo Mungu atawafanyia mambo makubwa.
Mm. Amen.
Mambo makubwa hata wewe utashangaa.
Mm.
Na mimi nakuashua.
Mm.
Mungu naomba.
Mm. Anasikia. Atajibu maombi.
Lazima.
Mm. Sasa SHOWN, nilikuwa na sacrifice kitu kidogo, nilikuwa nataka unisaidie namba yako. Yaani nimefurahi sana kukuona.
Oh, ulikuwa umekuja sacrifice? Ndio, acha nikupe namba.
Mm.
0711
0711
850 191.
850 191.
Ni ya German.
Jamani. Yeah, sawa.
Saa Mungu atazidi kukubariki mama.
Amen. Amen.
Na wewe venye unasimama na Mungu ndio njia za mimi nakwambia haitamaliza hii wiki kama hujanipigia simu.
Amen.
Haitamaliza hii wiki kama hujaniambia Mungu amefungua njia.
Amen. Amen.
Acha tusimame tuombe. Oh, kwanza kabla tuombe, kwanza tufanye hivi. Simanga. Jesus name. Jesus name.
Amen.
Jesus name.
Amen.
Ndio. Mungu bariki huyu mama.